Habari za saizi ndugu na dada katika Our Hands. Niko hapa kujibu swali la ndugu yetu Moses Bigeni. Kwanza nipende kumshukuru Moses kwa swali lake zuri ambalo mara kwa mara limekuwa likiulizwa juu ya unyakuo katika sehemu nyingi. Imekuwa ni mjadala na ni swali ambalo ni kana kwamba halina majibu ndani ya Biblia, lakini tutajaribu kuangalia maandiko kile yanachoelezea kuhusu dhana hii ya unyakuo na chapa ya alama ya mnyama 666 pamoja na dhiki kuu. Moja ya vipengele ambavyo ndugu yangu amevigusia ni kutaka kujua, je, shetani ataruhusiwa kuitawala hii dunia kabla watu wa Mungu hatujanyakuliwa? Ndiyo, shetani ataruhusiwa kuitawala hii dunia na mwisho wa utawala wake utakomeshwa na ujio wa Yesu mara ya pili. Swali la pili, kipengele kingine ambacho umegusia ni hiki kinachosema, je, dhiki ya hakuna kununua itatukuta hapa? Napenda pia kusema kwa ufupi kwamba ndiyo, dhiki ya hakuna kununua wala kuuza itakayosababishwa na upokeaji wa ile chapa ya ile mnyama itawakuta watakatifu hapa duniani. Kwa nini? Ujio wa Yesu anapokuja mara ya pili haji kuchukua watu kwa siri. Maandiko kama tutakavyoangalia hapa chini, Yesu Kristo Bwana atakuja mchana, dunia yote ikiangazwa nuru ya utukufu wake, na watu wote watamuona, na ujio huo ndiyo utakuwa alama ya mwisho wa dunia ikifunga historia yake. Hebu tusome juu ya hii dhiki iliyoelezewa katika Biblia. Mtu wa kwanza kuzungumzia juu ya dhiki hii inayokuja mbele yetu alikuwa ni Nabii Danieli, ikiwa ni miaka takriban 500 BC kabla Yesu hajaja duniani kwa mara ile ya kwanza. Tusome wote katika kitabu cha Danieli sura ile ya 12 katika aya ya kwanza, maandiko yanasema, wakati huo Mikaeli atasimama jamadari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Danieli akisonda mbele sana miaka takriban 500 kabla ya kuja kwa Yesu duniani mara ya kwanza, miaka 500 nyuma ya AD, anaonyesha kwamba mbele kutakuwa na wakati wa taabu mkuu sana ambao haukupata kuwapo tangu taifa, yaani dunia, wanadamu walipoanza kuwapo duniani, na wala baada ya taabu hiyo hakutakuwa na taabu nyingine ya namna hiyo. Na baadaye Yesu Kristo akizungumza jambo lile lile ambalo ni la nabii yule yule Danieli, baada ya kunukuu katika fungu sura ile ya 24 katika aya ile ya 21 na 22, anasema maneno yafuatayo: kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Dhiki hii inazungumza kwamba itakuwa kali sana ambayo haijatokea mfano wake, na kama siku za hiyo dhiki zisingalifupizwa, basi asingeokoka mtu hata mmoja. Maana yake nini? Ya kwamba asingebaki mtu hata mmoja, wote shetani angeweza kuangamiza kabisa.
Lakini aya ya 29 hadi ya 31 Biblia inaendelea kusema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu. Hayo mataifa yote ya ulimwengu watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Mwisho wa kunukuu. Kwa ujio huu wa Yesu itakuwa ni baada ya dhiki, na ile dhiki ikiisha kupita, Yesu anakuja. Kwa Yesu hata kanyaga duniani mpaka dhiki iwe imepita. Na baada ya dhiki hiyo kupita, Yesu atakuja, na katika ujio wake huu haji kwa siri, haji kumnyakua mtu kwa siri. Anakuja na mataifa yote ya dunia. Watu watamuona Yesu Kristo akija katika mawingu. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba hakuna unyakuo ya kwamba atakuja kwa siri, atawachukua watu, ataondoka nao. Hapana. Ujio huu ni wa Yesu Kristo, anakuja kuwachukua watakatifu kanisa lake, lakini anakuja ikiwa ni baada ya dhiki. Biblia inasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile jua litatiwa giza. Kumbuka dhiki hii iliyo mbele ni ile ambayo mfano wake haujawahi kuwapo. Ni kweli baada ya Yesu kumekuwa na mauaji ya mitume, mauaji ya watakatifu wengine zama za giza zote. Kanisa la Kirumi lilifanya mauaji mengi katika dola ya Kirumi, Rumi ya kipagani ilifanya mauaji mengi, Rumi ya kidini ikafanya mauaji mengi mpaka kufikia karne ya 18. Historia inasema takriban watu wapatao milioni 50, yaani ukichukua taifa lote la Tanzania ambalo sasa tunakimbilia milioni 60, wote waliuawa katika zama za giza na mamlaka ya Kirumi. Lakini hii inayosemwa hapa ni dhiki ambayo mfano wake haujawahi kuwapo, na dhiki hiyo itakapokuwa inakamilika, jua litatiwa giza na nguvu za mbinguni zitatikisika, na baada ya tukio hilo, dunia ikiwa katikati ya giza, ndipo nuru itaonekana kutoka upande wa mashariki ikiangaza dunia yote, kukawa mchana ghafla, na Yesu ataonekana akija, ule utukufu wake utaimulika dunia yote, na watu wote wa dunia watamuona Yesu akija ikiwa ni mchana kweupe. Wote kwa sekunde hiyo moja watamuona, walio Ulaya, walio Australia, walio Afrika, walio Latini Amerika, walio kaskazini Asia, pamoja na maeneo yote ya dunia watamuona. Kwa ujio huu sio wasiri, sio unyakuo, na ujio huu unafanyika ikiwa ni baada ya dhiki kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo mtume akiandika katika kitabu cha Wathesalonike, katika waraka wake wa kwanza kwa Wathesalonike sura ile ya 4, yeye akituandikia anasema yafuatayo: kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Utaona kwamba ujio huu wa Yesu anapokuja, kwanza wanafufuliwa waliokufa, watakatifu waliokufa tangu Habili kwenda kwa Zakaria, kwenda kwa mitume, kwenda kwa wafuasi waliouawa zama zote za giza, na wengine ambao watauawa mwishoni katika hii dhiki. Hao wote watafufuliwa kwanza. Halafu kutakuwa na kikundi kidogo cha watu ambao watakuwa hai Yesu anapokuja, watakatifu. Kutakuwepo na watakatifu walio hai, hao hawatawatangulia watakatifu waliokufa. Watafufuliwa kwanza watakatifu waliokufa, na baada ya hapo ndipo watakatifu watakaokutwa hai nao watabadilishwa, wataungana nao watakatifu waliofufuliwa kwenda kumlaki Bwana mawinguni, na watakuwa pamoja naye milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utaona huu sio unyakuo wa siri. Yesu anapokuja duniani kutakuwa na makundi mawili. Kutakuwepo na kundi la watakatifu na kundi la wasio watakatifu wenye dhambi. Na katika kundi la watakatifu kutakuwepo tena makundi mawili, watakatifu waliokufa na watakatifu walio hai. Na pia katika kundi la wenye dhambi kutakuwepo na wenye dhambi waliokufa na wenye dhambi walio hai. Yesu anapokuja kutakuwa na ufufuo wa kwanza. Yesu anaporudi mara hii ya pili kutakuwa na ufufuo wa kwanza. Baadaye ataondoka na watakatifu mbinguni, atarudi tena mara ya tatu. Huo Biblia inaita ni ufufuo wa pili. Ufufuo wa kwanza ni kwa watakatifu na ufufuo wa pili ni wa wenye dhambi. Tusonge mbele kidogo. Kwa utaona baada ya Yesu kuondoka, ni kweli kuna mauaji mengi yalifanyika. Ni kweli mitume waliuawa na watakatifu wengine waliuawa, lakini Yesu hakuja. Kwa nini? Kwa sababu bado kuna mauaji mengine mbele ambayo yatakamilisha idadi ya watakatifu wengine watakaouawa ili Yesu aweze kuja, ambayo idadi hiyo itakamilishwa katika tukio la sanamu ya mnyama na chapa ya 666 ambayo inaitwa dhiki kuu. Hiyo dhiki kuu itawakuta watakatifu wote duniani. Twende katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ile ya 11, maandiko yanasema katika ile aya ya 36, maandiko yanasema hivi: wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi. Kwa nini? Fungu la 40 anasema, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Hawa ni wale ambao waliuawa nyuma kabla ya dhiki kuu, waliouawa zama za giza, waliouawa wakati wa mitume, ndio walioteseka wakizunguka zunguka. Lakini watu hao wakisha kuuawa hawakuipokea ahadi ile ya uzima wa milele, kwa sababu Mungu alikuwa ametuwekea sisi ambao tutakabiliana tena na historia ya kufungwa kwa dunia katika dhiki ambayo mfano wake haujawahi kuwapo. Alikuwa ametuwekea sisi ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Swali sasa, ni kitu gani hicho alichokuwa ametuwekea? Baada ya hao watu kuuawa wote zama za giza na wakati wa mitume na wakati mwingine kote huko nyuma, Mungu hakuwapa taji ya uzima wa milele, akawaambia wasubiri, wamelala mpaka mavumbi hadi hivi leo. Ndiyo Paulo anaozungumzia katika Wathesalonike, anasema ya kwamba wale watu watafufuliwa kwanza, ndipo waungane na watakatifu watakaokutwa hai. Twende katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 6. Ufunuo sura ya 6, Biblia inasema nini? Sura ya 6 ya kitabu cha Ufunuo Fungu lile la 9 hadi la 11, Biblia inasema maneno haya: na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho za waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Mwisho wa kunukuu. Kwa hawa hawakupokea ahadi wala dunia haikuhukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anasubiri idadi ya watu wengine ambao watauawa vile vile kama wao. Waebrania akasema walikuwa wao wasikamilishwe pasipo sisi. Kwa hiyo hicho kitu bora ambacho Mungu ametuwekea ni hiki cha kukabiliana na vifo kama vile walivyokutana navyo watakatifu waliotangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende sasa katika Ufunuo sura ile ya 20 aya ya 4 hadi ya 6. Ufunuo 20 aya ya 4 hadi ya 6, Biblia inasema hivi: Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho za waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudu yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Utaona hapa sasa, baadaye Yohana anaona mbele, baada ya dhiki ile kupita na sanamu ya mnyama kupita na watu kukataa kuisujudia, mauaji yakafanyika, ndipo akaona ufufuo unafanyika, watu wakawa hai wakatawala pamoja na Yesu Kristo. Naomba tuishie hapo kwa leo. Nijibu tu maswali yako kwamba Biblia inavyosema unyakuo. Tukipata nafasi siku nyingine, ndugu yangu, tutazungumzia unyakuo huo unaosemwa wawili wamekwenda shambani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa, watu wanalima, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa, una maana gani? Lakini kwa habari ya dhiki ni kwamba itatukuta duniani na utawala wa yule mnyama utakuwepo wakati kabla Yesu ajaja, na utawakuta watakatifu na dhiki yote itakuwa hapa. Bwana atubariki sana katika jina lake Yesu, amina.
Kali. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Rafiki yangu na ndugu yangu mpendwa, ulimwengu tulionao unakwenda kufunga historia yake. Ulimwengu hivi karibuni utahitimisha safari yake kwa tukio kubwa zito na la kustaajabisha. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako. Mpaka hapo niseme kwaherini. Bwana Yesu akubariki sana.